Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Aha, yani Mondi ni mtu mkubwa sana katika nchi hii na sio nchi hii, yani kimataifa zaidi yani.
Ningeomba unitajie msanii namba moja Tanzania kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Niambie. Msanii namba moja.
Harmonize. Harmonize babu.
Harmonize.
Harmonize Konde Boy.
Ndio msanii namba moja.
Ah, Harmonize baba.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Jeshi, jeshi Konde Boy jeshi. Jirani yangu mtoto wa Mtwara pale mwenye Songea Boy.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Konde Gang.
Jeshi.
Yeah, Konde Gang. Bwana Konde Gang. Jirani yangu mtoto wa Mtwara pale mwenye Songea Boy. Konde Boy.
Jeshi.
Jeshi.
Bado hatujamaliza. Bwana mwanangu namuonaje Harmonize kwenye game? Jeshi Tembo.
Harmonize mwanangu, Harmonize kama Harmonize, Harmonize fighter. Au vipi? Alafu Lebili anatakiwa apewe respect yake yote kutokana kakomaa, kakaza, katoboa. Au vipi? Sisi natafuta watu jeshi, tembo. Au vipi? Jeshi. Unajua yule anatakiwa apewe vyeo kutokana vipi yule fighter kahangaika kutoka kwenye asolingi za kawaida mpaka sasa hivi uko juu, lazima umkubali yani. Hamna yoyote ambaye atamuongelea Konde Boy kwa ubaya kwa sababu Konde Boy amefanya vitu vimeonekana. Au vipi? Jeshi, jeshi Konde Boy jeshi. Namkubali sana Mnyamwezi.
Bwana, lakini kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Harmonize kwenye muziki wake kama siku hizi ana boost hivi, ananunua viewers nini, maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao. Wewe unamuonaje Harmonize?
Maneno kwenye mtandao sio maneno ya mtaani, sio maisha ya mtaani. Maisha ya mtaani, uhalisia wa mtaani, watu wana bang na Konde Boy. Magoma anapigwa, manini anajieleza. Kwa mwenyewe unajua ujue. Sio masuala mitandaoni, sio wengine tutumie smartphone ujue. Kama mimi smartphone sijui. Umeelewa? Mimi mwanangu Konde Boy namjua mitaani kutokana na kazi zake nikisikiliza, si unajua mavideo makali. Kwanza mwamba anajua kujibrand, si unajua? Afu mwamba asafiri maupepo yale, si unajua maupepo ya kitambo. Mwamba anaangalia nini game inataka. Si unajua Konde Boy respect yani tembo. Mimi mwenyewe namkubali.
Sasa wewe shabiki Chitoholi,
Kitoli wapi? Kitoli wapi? Kitoli tunaimba. Bwana shukuru kwa kunikumbuka. Nakubali sana.
Chitoholi yule.
Yule Chitoli nakubali, yani namkubali Konde Gang, Konde Boy, Konde Gang. Simuona kama wanyama kuna mnyama nani Countries mwenyewe ka appreciate ujue yule kaka. Konde Boy afanye mziki ujue Countries anafanya. Alafu mwisho wa siku kakubali ujue bwana so kesi tunaishi. Oya, so kesi mwanangu ile kama vile yani.
Ngoja, we shabiki wa Harmonize. We ni bwana shabiki wa Harmonize lakini huna simu.
Mimi sio shabiki wa Harmonize, mimi shabiki wa mziki. Mimi mziki mzuri wote naupenda. Harmonize anafanya mziki mzuri kwa hiyo namkubali kwa sababu anafanya vitu vizuri. Ila mimi sishabiki eti sijui nani, mimi nashabikia mziki mzuri.
Lakini inasemekana kwamba mashabiki wa Harmonize hawana smartphone.
No, masuala ya smartphone ni masuala binafsi. Kuna mtu ana miela kibao anatumia kiswaswadu. Umeelewa kiswaswadu tunavijua hivi vya tochi. Watu wana mizigo na mabunda wanatumia vya tochi. Ile yani ile ni hulka mtu masuala ya smartphone, sijui ndani kuweka mflati wa kwenda. Sio wengine kama sasa hivi sisi tunatumia viti vile vya chogo vya kitambo. Lakini maflati ya bei rahisi hapo lakini hatuyatumii. Yani ile ni hulka ya mtu.
Umeelewa? Ngoma ya juzi ya Teacher ya Harmonize umeona Teacher?
Teacher bwana nimeangalia vipande, sema nimeelewa. Aje kufanya kitu kibaya, umeelewa? Yaani kwamba yani wewe hata kama ngoma anazo hazije kusikika wewe jua tu kali. Umeelewa? Yaani kama kuna ngoma zipo hazije kutoka jua kali. Umeelewa mwanangu?
Rekodi za Harmonize unazionaje kwa sasa? Rekodi ni kubwa sana.
Rekodi kubwa, ndio maana nimekwambia vipi mtoto akamatiki. Sasa mbona unataka tupambe sana mpaka nionekane nachanganya habari mwanangu wewe.
Konde Boy jeshi. Si unajua sisi hatufagilii mabisho, si tunataka mziki mzuri.
Kwani mziki mzuri uko wapi? Mziki mzuri uko wapi?
Sikiliza nikwambie, yani sisi tunachotaka watu wa like, watu wakukubali. Sio unaleta mbwembwe mbwembwe nyingi inakuwa sio. Fanya kitu serious.
Nani msanii Msanii gani mwenye mbwembwe nyingi?
Wengi tu sasa hivi watu wanajijua, sio mpaka tuwataje kwenye nani kama hivi inakuwa sio.
Na nani mwanangu? Waweke wazi kabisa.
Yaani tukiweka wazi watashindwa kuona kama hatuwakubali. Tunawakubali ila wana mambo mengi kwenye mziki. Ushanaelewa? Mziki unahitaji uvumilivu, ustamilivu, alafu usiwe mtu wa kuongea ongea sana. Umeelewa blaza? Konde Boy katoka kutokana na uvumilivu wake na ustamilivu wake na kupambana kwake.
Tofauti na watu wengine, mara ende huko, mara ende huko, mara ende huko, na kwa tunashindwa kuelewa. Hana kikundi, hana nini, yani yeye katoka yeye kama yeye. Hana ujamaa yani. Simuona kutoka Wasafi.
Konde Boy.
Washamba kibao mpaka leo bado wapo pale. Ila yeye katoka.
Kuna washamba wengine wako Wasafi.
Sasa utakaje kwenye group afu wewe unakuwa unasimamiwa na mtu wakati wewe mwenyewe unaweza kujisimamia wewe mwenyewe yani. Unajua Konde Boy kaanza kanifurahisha kwamba yeye mwenyewe kajisimamia na mpaka dakika hii limekuwa bigi. Simuona kwanza alivyokuwa bigi kwamba kalizika na yale mai. Sasa kama angekuwa mtu mwingine angekuwa bigi kama vile.
Sawa, ukiangalia kuna ngoma ambayo Harmonize ameitoa, ngoma inaitwa Teacher. Hii Teacher ya Harmonize umeionaje mwanangu?
Ngoma kali. Ni ngoma kali. Japokuwa sijaangalia vizuri lakini ile ngoma kafanya vizuri. Umeona? Hamna kitu cha kukosea. Kwanza ngoma yenyewe inaitwa Teacher. Si unajua maana ya teacher? Yaani teacher ni mwalimu.
Hivi Harmonize alikuwa anamaanisha nini pale? Ile kusema teacher, teacher. Alikuwa anamaanisha nini kwanza?
Wewe kwani hujui maana ya teacher?
Sasa yeye teacher wa nani sasa?
Ndio hapo sasa wewe jiulize kwamba yule kawaambia wasanii wenzake kwamba yeye ni mwalimu kutoka nini? Ka improve. Ana wenge. Si unajua yani anafanya mambo yake lakini ana wenge yani ubongo umepoa. Unajua ubongo ukishapoa mtu unakuwa teacher. Yani hata mimi mwenyewe hapa nikishatusua lazima niwe teacher. Ila sasa hivi bado sio teacher, ni student. Ila nikishatusua lazima niwe teacher yani bro.
Sasa Harmonize anafaa kuwa teacher kweli kwa wasanii wengine?
Oya, sio wengine. Yani yule tuseme duniani, tuseme wasanii wengine. Mi Bongo bwana sikufichi, mi Bongo namkubali Harmonize, hamna mtu mwingine. Konde Boy jeshi. Kwanza sasa hivi kanifurahisha. Ana wauni wengi katika ile nani yake, yani makacha yani. Unajua inabidi unachukua watu tofauti tofauti. Sio Bongo Flava tu, Bongo Flava mnaona unachukua rap, unachukua tu trap, unachukua tu fulani ile. Wananogesha pale. Yani hata usipofanya kazi wale vijana wako wanakutambulisha wewe duniani kote.
Lakini ukiangalia kwa haraka haraka inasemekana kwamba Harmonize sasa hivi ubunifu hana.
Kawaida sio yeye tu, wasanii wengi ubunifu hawana. Ndio maana wanatumia wasanii wenzao kwa kutengeneza nini maisha. Sio yeye tu, wengi tu hawana ubunifu.
Neno moja kwa Konde Boy.
Hana ubunifu. Yule kaamua kutulia. Unajua bwana, kuna maisha fulani ukishafikia huwezi ukawa tena una wenge lile, si utoe ngoma nyingi nyingi. Yule ubongo basi sichakwambia ubongo umepoa, yule mtu wa watu. Yule mtu wa watu.
Sawa, neno moja kwa jeshi.
Zangu mmoja nikakutana na Harmonize Kaburu. Umeelewa? South Africa. Anakwambia ni mdogo wangu. Hakuna mtu peace kama Harmonize. Kwanza anakaa na wauni, anaishi na wauni, yani anaishi na watu wote. Yani peace. Konde Boy forever, yani peace. Ana noma. Umeona?
Sawa, neno moja kwa jeshi.
Jeshi mimi namkubali askari wangu. Mimi naomba Mungu yani afike mbali zaidi ya pale alipo.
Sawa sawa.
Namuombea kwa Mwenyezi Mungu. Na yeye ndo anatupa sisi vijana majeshi wengine tuzidi kuwa na hasira. Si unajua ile tu focus, sisi wenyewe tuna vipaji vyetu. Kwanza namwambiaje, sisi wenyewe tuna vipaji vyetu. Aje huku masokoni, aje kuchukua vipaji. Vipaji vipo vingi, maombwe wapo kibao, wanaweza kufanya kazi. Asisikilize maneno ya mitandaoni. Yule ni stopa babu. Wasimkanyagie sana wala nini. Yule mboya afu yule noma.
Pamoja sana.
Kwa sababu angekuwa so noma angeendelea kukaa pale Wasafi, lakini kaona hawa so Wasafi kama mimi, mimi ndo msafi. Umeona, yani mimi ndo msafi, hawa so Wasafi. Uwezo ukani mtu mzima ukaniweka eti mimi nikusikilizie wewe, si haiwezekani. Yeye mwenyewe anataka kuvimba, anataka kubenga, anataka kuishi maisha yote. Hataki maisha ya utumwa yani. Umeelewa?
Konde Boy.
Jeshi, yule ni mjeshi.
Pamoja sana.
Salute sana.
Jina nani vipi?
Mimi naitwa Stukizi aka Musti, si unajua ukipenda naweza kuniita Last Born. Na majina mengi sana mwanangu.
Stukizi. Stukizi yule producer.
Stukizi, yani mimi Stukizi kama Stukizi, so yule producer mimi hapa. Umeshaelewa? Yule si producer tu juzi kati, mimi hapa. Stukizi mtoto mdogo tu.
Pamoja sana.
Kuna maproducer wanafanya kazi, Stukizi yenyewe anasubiri babu. Sema bado, si unajua kila kitu the sun yani kinakuja. Ya, kwa Harmonize akaze buti, ajitahidi. Mitandaoni siku zote maneno yapo, tangia kitambo, asisikilize watu wa mitandao. Yeye kashakuwa mtu mkubwa sasa hivi ba.
Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Aha, yani Mondi ni mtu mkubwa sana katika nchi hii na sio nchi hii, yani kimataifa zaidi yani.
Ningeomba unitajie msanii namba moja Tanzania kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Niambie. Msanii namba moja.
Harmonize. Harmonize babu.
Harmonize.
Harmonize Konde Boy.
Ndio msanii namba moja.
Ah, Harmonize baba.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Jeshi, jeshi Konde Boy jeshi. Jirani yangu mtoto wa Mtwara pale mwenye Songea Boy.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.